Pamoja na mafunzo kuhusu jinsi ya kuboresha kilimo chao ili kuongeza mazao. Kilimo katika eneo hilo kimeathiriwa na ukosefu wa mvua ya kutosha, jambo ambalo limewalazimu kugeukia kilimo cha kunyunyizia maji.
Nini tuweke fence tuiblock hii. Self help. Mbeleni tulikuwa na hiyo shida ya kuweka maji. Wakati tulikuwa tunaweka maji tulikuwa tukitumia generator za maji, lakini Agro Action waliweza kupiga hatua tatu mbele ya kwamba walitutengenezea mtaro na saa hii tunatumia mtaro kwa kuwekea maji. So tuna furaha kwa sababu hatutumii mafuta tena. Mambo ya generator tumeachana nayo.
Tulikuwa zamani mboga lazima iwe ije na nje ya kaunti, lakini sasa hii tuko na uwezo wa kuwa tutauza mboga hapa kaunti, hata kusafirisha nje ya kaunti pia hiyo mboga tuko nayo sisi.
The support that we gave to this group includes cash for work, which is expanding the area under production. Then after that, we supported them with land plowing. After land plowing, we gave them tools for farm implements like jembe, panga, fork jembe also. Also, we gave them farm inputs, that is seeds. Gave them cowpeas, green grams, maize and rice. This group had, I think they were working under 3 acres, but we supported them to expand to 12 acres.
Na mtazamaji, wasiwasi umeibuliwa katika kaunti ya Kisumu kutokana na idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya korona. Kwa sasa.